Ndugu wadau, mpango jumuishi wa usimamizi wa eneo la urithi wa dunia ni mwongozo wa namna ya kuhifadhi, kusimamia na matumizi endelevu ya eneo la magofu yetu katika eneo la Kilwa Kisiwani na Songomnara. Mwongozo huu umeainisha mikakati ya uhifadhi wa malikale na ukanda wa bahari, utalii, ustawi wa jamii na utafiti. Jambo hili, ndugu wadau, ni takwa la kisheria kwamba maeneo yote haya yaliyohifadhiwa yawe na mipango ya usimamizi. Ndugu wadau, mpango uliokuwepo ulikuwa wa mwaka 2016 mpaka 2019. Yaani mpango uliokuwepo hapo awali ulikuwa ni wa miaka mitatu na uliisha muda wake. Hivyo tuko hapa kupitia na kuhuisha mpango huo ili uendane na hali ya sasa. Aidha, napenda niwajulishe kuwa mpango unaandaliwa utakuwa wa miaka 10 kuanzia mwaka huu 2023 mpaka 2033. Kama tunavyofahamu, pamoja na changamoto zingine ya magofu yetu ya Kilwa Kisiwani na Songomnara, limekuwa na changamoto mbalimbali katika mwingiliano wa matumizi ya ardhi yasiyoratibiwa na kukosekana kwa sheria ndogo ndogo na usimamizi wa maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Kilwa, baadhi ya changamoto ambazo zipo katika maeneo hayo niliyotaja, Kilwa Kisiwani na Songomnara, ni pamoja na utumiaji wa matumizi ya ardhi yetu ambayo ni ndogo sana na eneo kubwa la hifadhi bila kuratibiwa au kukosekana kwa sheria ndogo ndogo. Lakini vile vile, ndugu wadau, mpango mpya ambao unaandaliwa utaweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango matumizi mseto wa eneo na sheria ndogo ndogo kama ilivyoelekezwa katika maamuzi ya Baraza ya Mawaziri wa kisekta walipotembelea mkoa wa Lindi mwaka 2022. Ndugu wadau, kwa moyo wa dhati kabisa napenda kuipongeza Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA kwa jitihada za kuendeleza na kuimarisha uhifadhi wa maeneo haya ya magofu. Tuwapigie makofi watu wa TAWA. TAWA hoye! Ndugu wadau, jitihada hizo ni pamoja na kugharamia maandalizi ya mpango huu wa kuboresha miundombinu ya utalii. Kama tunavyojua, uandaaji wa mipango kama hii ni gharama, jambo ambalo linasababisha maeneo mengi yaliyohifadhiwa kutokuwa na mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri yetu ya Wilaya ya Kilwa, nilivyokuja Kilwa kwa mara ya kwanza mwaka 2016, Kilwa niliyoikuta katika eneo la utalii sio Kilwa ambayo ipo leo baada ya kuletwa watu wa TAWA. Nakumbuka wakati ule waziri wa utalii, naibu waziri wa utalii alikuwa Mheshimiwa Constantine Kanyasu, alikuja Kilwa, alitembelea Kilwa na nilimzungusha katika maeneo mbalimbali ya utalii. Nilimpeleka Songomnara, nilimpeleka Kilwa Kisiwani, nilimpeleka mpaka maeneo ya kijiji cha Mtoni kuangalia fukwe ambazo ziko kule Mtoni. Lakini maeneo yetu, wadau wenzangu, yalikuwa bado hayajaendelezwa sana. Ile Kilwa Kisiwani mwaka 2016 na leo mtu anayekuja Kilwa Kisiwani anaweza kuona kuna utofauti mkubwa sana wa uendelezaji wa maeneo haya. Na alipata faraja kutoka kwenye serikali kwamba inawezekana wizara hii ya utalii inaweza ikatenga bajeti ya kuweza kuendeleza maeneo haya, lakini sivyo ilivyokuwa. Wizara ilikuwepo Mawaziri walibadilika na kila waziri aliendelea kuja Kilwa. Ilikuwa kama kuja kuangalia na kuondoka. Lakini sasa hivi chini ya serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naona ni kati ya serikali ambazo kweli zimedhamiria kuendeleza, kuhifadhi na kushughulikia mambo haya ya utalii hapa Kilwa. Tupigie makofi Rais Samia. Samia hoye! Samia hoye! Nasema kwa mifano kwa sababu nilikuwa DC kwenye awamu ya 4, ya 5, ya 6 na pengine nitakuwa DC tena awamu ya 7 inshallah. Na nimeona maendeleo ya serikali na viongozi wao. Kuna uongozi ambao mtu anazungumza sana lakini matendo mafupi. Lakini kuna uongozi mwingine hata mzungumzaji umuoni, lakini unaona mambo yanakwenda, mabadiliko yanafanyika, nchi inazidi kuimarika na nchi inazidi kufikia malengo yake. Hivyo basi kwa kweli lazima nikiri kuna mabadiliko makubwa katika kipindi hiki kifupi baada ya TAWA kufika, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zipo na tunazifahamu, lakini wanasema something is better than nothing. Kweli si kweli? Wajumbe, kweli si kweli? Kidogo kupata ni afadhali kuliko kukosa kabisa. Kwa hiyo watu wa TAWA niwapongeze, wizara niipongeze, na rais kwa maamuzi mazito ya kuamua sasa eneo hili lishughulikiwe na TAWA. Ni maamuzi hasa ya kutaka mabadiliko na kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Ndugu wadau, nimesema hapo mwanzo, mpango jumuishi wa usimamizi wa eneo la urithi wa dunia ni mwongozo wa namna ya kuhifadhi, lakini kusimamia na matumizi endelevu. Mambo makuu matatu hayo nafikiri ndio tuyasimamie zaidi katika hii warsha yetu kuanzia siku ya leo. Tuone tunahifadhi nini, lakini tunasimamia kitu gani, na kunakuwa na matumizi endelevu katika maeneo yetu. Ndugu zangu, mkienda pale Kilwa Kivinje, nyinyi wenyewe ni mashahidi hali ya magofu yetu yalivyo. Kweli si kweli? Wajumbe, kweli si kweli? Unaona hakuna hata mmoja kati yenu ambaye yupo kwenye kikao hiki hayafahamu magofu ya Kilwa Kivinje. Na hata jana walivyokuja viongozi kunitembelea, nilizungumza nao nini ambacho tutakifanya katika eneo la Kilwa Kivinje. Magofu yale bado ni yao, lakini yanazidi kuharibika, yanazidi kupoteza sura yake, mvuto wake, historia yake, na hatuna chochote tunachokipata sisi kutokana na uwepo wa magofu hayo. Na kwa kweli TAWA na sisi wadau tusiposimamia kuhifadhi na kuweka maendeleo, matumizi endelevu ya rasilimali hizi au urithi huu, tutakuwa kizazi kilichowakosea watoto, wajukuu na vitukuu vyetu. Sisi leo tusiposimamia, tusipoendeleza na kuhifadhi urithi huu, tutakuwa watu ambao ni wabinafsi sana. Ndugu wadau, naomba tutumie fursa hii vizuri kutoa michango ambayo itawezesha kuandaa mpango ambao utakuwa na manufaa kwa jamii na taifa kwa jumla. Tunatarajia mpango huu utaboresha usimamizi, ulinzi na matumizi endelevu ya rasilimali zilizopo katika maeneo haya, ikiwa ni pamoja na kuongeza mapato kutokana na shughuli za utalii zitakazofanyika. Suala la mapato nalo lazima lijadiliwe vizuri, kusudi mtu aone kwamba shughuli hii inamuhusu, vile vile afahamu mapato yanayopatikana na shughuli inayofanyika na gawio lake ambalo analipata, ili kusudi kuwa na sense of ownership. Wazungu wanasema sense of ownership of any project, it depends on how much you are getting. The sense of ownership.
Haiwezekani watu wa Kilwa Kisiwani wakafanya biashara mapato yakapatikana pale, wasifahamu mapato ni kiasi gani, lakini hata na wao wanapewa kiasi gani kutokana na mapato yanayoingia pale. Lakini kwa hili sina mashaka sana na watu wa TAWA, kwani hivi karibuni watu wa TAWA waniletea cheki ya shilingi, sio shilingi, dola. Niliambiwa na kiongozi kwamba kuna dola 5,000 kama LCR ya watu wa Miguruwe, kwa maana kijiji kile cha Mtepela. Sasa kama 5,000 dola mara 2,300 something ni kama zaidi ya milioni 11. Kwa hiyo kama kuna 11 11 nyingi, basi hiyo inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinapatikana katika mapato ya shughuli za uhifadhi. Hivyo rai yangu katika vikao hivi, tuone namna gani wananchi wa Kilwa Kisiwani na Songomnara wanafahamu, lakini si kufahamu tu, wanapata gawio kutokana na mapato yanayoingia na shughuli zetu za utalii. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumetekeleza kifungu cha 67 cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 kinachosema katika miaka mitano ijayo, serikali chini ya Chama cha Mapinduzi itaweka mkazo katika kupanua wigo wa bidhaa au mazao ya utalii ili sekta hiyo iendelee kuchangia zaidi pato la taifa. CCM hoye! CCM hoye! CCM safi! Unajua CCM ni kama maji, usipoyanywa utayaoga. Huwezi ukaepuka CCM. Kwa miaka mitano hii serikali iliyokuwa madarakani inatekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hata kama mdomo utakuwa mzito Shesimo, yani ukweli ndio huo kwamba sasa ilani iliyokuwa mezani ni ya Chama cha Mapinduzi. Wale ambao watakuja baadaye na ilani zao, inshallah kama watakubalika, maana swala ni kukubalika. Hata sisi Simba tulitaka kwenda nusu finali lakini hatukukubalika. Yanga hoye! Simba safi! Mnyama hoye! Bwana, kwa sababu kuna jambo unataka lakini kuna jambo unalipata. Unaweza ukataka sana lakini usilipate. Sasa ilani ya uchaguzi inasema kuongeza au kupanua wigo wa bidhaa, mazao ya utalii. Shukuru na kupongeza sana Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa kwa maana ya UNESCO kwa mchango wao mkubwa katika kuimarisha uhifadhi wa eneo hili la urithi wa dunia. Tuwapigie makofi ndugu zetu wa UNESCO. Kwa kweli wamejitahidi sana kuwa na serikali katika kufanya yale ambayo wanaona yanafaa. Aidha, ninatambua kazi kubwa inayofanywa na Tume ya Taifa ya UNESCO katika kusimamia uhifadhi wa eneo hili. Ninaomba muendelee kushirikiana na serikali katika kuhakikisha lengo la kuendeleza uhifadhi wetu linafikiwa. Ndugu wadau, ndugu wanakilwa na ndugu wageni wetu, ninashukuru Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa idara ya mambo ya kale, kuendelea kuonyesha ushirikiano mkubwa katika kuhifadhi maeneo yetu. Pia niwashukuru sana wananchi wa Kilwa Kisiwani na Songomnara na maeneo mengine ya Kilwa kuwa mstari wa mbele katika uhifadhi na ulinzi wa magofu yaliyopo katika maeneo yenu. Hongereni sana. Hongereni wananchi. Ningeomba tuendelee kuendelea kulinda magofu yetu na maeneo yote ya hifadhi. Lakini hapa, mwenyekiti wa halmashauri, naomba niseme kidogo. Mara mwisho nilifanya mkutano katika kitongoji cha Kilwa Kisiwani. Ziliibuka hoja nyingi na tuliwachia watu kama 18 walizungumza mambo mbalimbali. Tulikuwa na watu wa TFS, tulikuwa na watu wa TAWA, Tulikuwa na viongozi wa halmashauri na maafisa na wananchi na wadau mbalimbali. Hoja ambazo ziliibuka pale. Hoja ya kwanza ilizungumziwa swala la uvuvi haramu ambao unafanyika sana kwenye maeneo ya Songomnara, maeneo ya Kilwa Kisiwani. Uvuvi haramu ambao unafanyika katika yale madago ya pembeni ambayo yanaharibu sana matumbawe na maeneo mengine ya uhifadhi Kilwa Kisiwani. Hili swala la msingi sana, na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ningependa kabisa kwanza kutoa karipio kali kwa wale wavuvi ambao wanaendelea, lakini pili kwetu sisi katika mpango wetu kuona namna gani tunaweka mipango muda mrefu, muda mfupi katika kupambana na uvuvi haramu. Wanakuja wazungu wengi, watalii mbalimbali kuja kuangalia rasilimali za bahari. Tunapofanya uvuvi haramu, tujue kabisa tunaharibu bahari yetu na rasilimali zilizokuwepo. Matokeo maeneo haya yatakuwa kama swimming pool, yani maji bila kiumbe hai chini. Kweli si kweli? Ndio maana swimming pool, ukienda kwenye swimming pool yoyote ya kihoteli, ya watu majumbani kwao, hakuna viumbe hai ndani ya maji yale. Ni maji tu ya kumfurahi mtu, kucheka, kufurahi, kupiga picha, lakini hakuna rasilimali yoyote chini. Katazo langu linaendelea, na yoyote ambaye tutamkamata tukishirikiana na vyombo vya usalama katika uvuvi haramu, lazima hatua kali za kisheria tutamchukulia kama mhujumu uchumi. Huwezi ukatuharibia rasilimali yetu inayotuingizia mapato tukacheka na wewe, hata ukiwa ndugu au rafiki au jamaa. Swala la kulinda rasilimali zetu ni swala la kufa na kupona. Kwa salamu zangu kwa watu wavuvi ambao wanapiga mabomu, wanatumia nyavu za ajabu, tukiwabaini wakati wote. Na ningeomba sana tushirikiane, idara ya uvuvi, watu wa TAWA, TFS, halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa pamoja tutengeneze task force tena kwa haraka sana, maanake ndugu zetu bado wanashambulia maeneo kwa uvuvi haramu. Ningeomba katika mpango huu ni vema muwe kabisa na eneo la kupambana na uvuvi haramu. Asante. Lakini la pili, katika kikao kile mambo ambayo yaliibuka sana ni masuala ya kuuza ardhi ya Kilwa Kisiwani bila mpango maalum. Kilwa Kisiwani ni eneo dogo, eneo la hifadhi ni kubwa, lakini wametokea matapeli na wajanja wachache wachache ambao wanauza maeneo Kilwa Kisiwani kiholela. Wajumbe, kweli si kweli? Na nilipiga marufuku siku ile, lakini nimesikia bado watu wanaendelea na majina nimeletewa. Nasema hivi, hao wanaonunua maeneo Kilwa Kisiwani tangu siku ya tamko langu ambalo ni sheria mpaka leo hii wametapeliwa. Maeneo yale tutarudisha katika mikono ya serikali ya kitongoji. Mimi na timu yangu nitafika, nitakamata muuzaji na mnunuzi, wote wana kesi ya kujibu. Hatuwezi kuachana kuangaliana tu kusifiana ujinga. Tumekubaliana maeneo yale ni ya uhifadhi, maeneo ya serikali. Atokea mjanja mmoja kwa ajili ya njaa ya tumbo lake na familia yake anauza maeneo ya uhifadhi. Sitokubali kamwe. Ukiwa rafiki yangu tutacheka, tutazungumza, tutapiga soga la mnyama, lakini ukinigusa sharubu kwa kuuza maeneo ya Kilwa Kisiwani utakamatwa na utapelekwa kwenye mkondo wa sheria. Tusivumiliane. Tumesikia baadhi yenu ni viongozi mnajiingiza katika mtego wa kuuza maeneo. Tulizungumza siku ile kwamba Kilwa Kisiwani tufanye master plan ya haraka, tutenge maeneo yetu yafahamike, maeneo ya shule, maeneo ya michezo, maeneo ya zahanati, maeneo ya hifadhi, maeneo ya nyumba za watu, malisho na kadhalika. Sasa anatokea mjanja mmoja anaenda kuambia Dar es Salaam wanakimbilia kuja kununua maeneo. Tutarudisha maeneo na wale walionunua watafute fedha za kurudishia wenzao. Lakini ndugu zangu, Kilwa Kisiwani tulikubaliana lingine, Kuwe na sheria ndogo ndogo za kuweza watu lazima waishi na sheria. Ndio maana kuna dini zote ambazo nazo zina makatazo mbalimbali. Ukifanya hivi ni dhambi, ukifanya hivi ni thawabu. Kwa hiyo sisi kama serikali lazima tukubaliane, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ili iko ndani ya uwezo wako tutengeneze sheria ndogo ndogo ambazo zitalinda na zitaongoza maeneo yetu. Mkurugenzi mtendaji yupo na timu yake, Kilwa Kisiwani na Songomnara. Haya maeneo ni muhimu sana. Kama wenzetu wanayaona yako ndani ya urithi, na serikali anasema ataongeza mapato, pato la taifa, sisi ni nani kupingana na serikali kuu? Kwa hiyo ni vema swala la kuweka sheria ndogo ndogo nalo lichukuliwe kwa umakini na umuhimu wake. Ndugu zangu, katika maeneo hayo ambayo nimeyazungumza ni muhimu sana katika warsha ambayo tutaendelea kuifanyia kazi, tuone namna gani tunalinda maeneo yetu haya, na kama atajitokeza mengine katika warsha basi ni vizuri. Lakini lingine la mwisho ni swala la kuweka mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Najua serikali ina mapenzi mema katika kutengeneza mipango yake, lakini kutengeneza mipango kwanza ni gharama, inahitaji muda, inahitaji fedha, rasilimali nyingi ya watu, muda, fedha na kadhalika. Wakati tunaelekea huko, inawezekana tunachelewa. Ushauri wangu, tuwe na mipango ya muda mfupi ambayo itaanza karibuni, na tuwe na mipango wasomi ya muda mrefu ambayo itafuata baadaye. Tunavyozungumza hivi, na wengine nao napanga mipango yao ya kuharibu. Tukiwa na mipango muda mfupi, tutaweza ku counter attack kusudi tupate goli la pili kama waliopata Yanga kule Nigeria. Ile ilikuwa ni counter attack. Yaani unatoa mpira nyuma kwa haraka, unampa Mayele na malizia mchezo. Sasa na sisi kama serikali lazima tutengeneze counter attack ya kupambana na hawa waharibifu wa maeneo yetu. Kilwa hoye! Hilo ni muhimu sana. Ndugu wadau, ninategemea sisi tuliobahatika kuwakilisha wenzetu tutatoa ushirikiano wa kutosha kwa wataalamu na tutapanga kwa manufaa ya jamii yote, taifa na dunia kwa ujumla. Tukumbuke urithi huu ni kwa ajili yetu sisi, taifa na dunia. Ndio maana UNESCO inaingiza nguvu nyingi na msaada mkubwa katika urithi huu. Tuone uwepo wa magofu haya kama fursa kwetu Wanakilwa. Baada ya kusema hayo, nipende kutamka rasmi kuwa warsha ya wadau ya kuandaa mpango jumuishi wa magofu ya Kilwa Kisiwani pamoja na Songomnara nimefungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunasema tumerithishwa na sisi tuwarithishe kizazi kijacho.
Magofu ya Kilwa Kisiwani na Songomnara, hii tunasema ni hifadhi ya kihistoria, lakini pia ni hifadhi ya kiakiolojia kutokana na kwamba kuna ushahidi wa historia. Historia ya Kilwa Kisiwani na Songomnara tunaitrace kuanzia karne ya 9 mpaka karne ya 19. Lakini hifadhi hii ilitangazwa kwa GN namba 186, tangazo la serikali ya mwaka 1937. Inapatikana wilayani Kilwa, mkoa wa Lindi. Ni miongoni mwa hifadhi 7 za urithi wa dunia. Hifadhi zingine ukiacha Kilwa ni hifadhi ya Mlima Kilimanjaro, michoro ya miambani Kolo kule Dodoma, mamlaka ya hifadhi Ngorongoro, Serengeti, lakini pia kuna Selous Game Reserve, kuna mji mkongwe wa Zanzibar pamoja na Kilwa. Kwa hivyo hizi kwa pamoja hifadhi 7 tumebahatika. Awali mwongozaji alieleza kwamba duniani kuna hifadhi za urithi wa dunia 1157 na nchi ambazo zinaongoza kuwa na hifadhi nyingi za urithi wa dunia ni Italy na China, wana zaidi ya 50 kila nchi. Lakini sisi kwetu Tanzania tunazo 7. Kwa hivyo bado kama serikali tuna nafasi kubwa ya kuendelea kuyapandisha hadhi maeneo mengine ambayo yana sifa sawa na vigezo vilivyotolewa na shirika la kimataifa UNESCO. Kwa hivyo iliorodheshwa kuwa moja ya maeneo ya urithi wa utamaduni wa dunia mwaka 1981. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia historia ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songomnara. Tunasema mji huu ulikuwa ni mji mzuri sawa na maelezo ya msomi maarufu, na alikuwa akisafiri kwenye miji mingi maarufu duniani kwa wakati huo, Ibn Batuta. Ibn Batuta alikuwa na kawaida ya kutembelea miji mingi maarufu duniani kujifunza, lakini kuona uzuri wa miji hiyo. Alifika Kilwa miaka 1331, alikaa mpaka 1332 wakati wa jengo la Husuni kubwa likiwa limekamilika na linatumika. Aliona mji huu wa Kilwa ukiwa ni mzuri, unapendeza, maarufu sana kuliko miji zaidi ya 100 ambayo alikuwa ameshaitembelea duniani kwa miaka hiyo. Kwa hiyo Batuta alitumia muda wake mwingi, aliswali kwenye msikiti mkubwa ule wa Kilwa. Msikiti ule mkubwa una hadhi kubwa sana, hasa kwenye masuala ya kidini, na wageni wengi, hata wenyeji, wageni ambao wanatambua mchango wa dini hutumia msikiti ule kwa ajili ya swala. Mwaka juzi mfano tulipokea Waturuki kadhaa waliongozana na shehe mkuu wa wilaya, waliingia kwenye msikiti waliswali pamoja na wananchi wa pale Kilwa Kisiwani. Utaona thamani ya ule msikiti kwa dini, lakini na kwa taifa kwa ujumla. Hapa tumejaribu kuweka ramani, imagination picture, kuonesha namna mji wa Kilwa sawa na maelezo ya wanahistoria ambavyo wanaelezea kina Ibn Batuta na wanahistoria mbalimbali ambao wamefanya tafiti kwenye mji wa Kilwa, namna mji huu ulivyokuwa mzuri, unapendeza. Unaona haya majengo ni magorofa haya, na ukiangalia kwenye majengo mengi ya kule Kilwa Kisiwani, mfano Makutani Palace, ukienda hata kule Songomnara kasri ya Sultani, haya yalikuwa ni gorofa. Kwa hiyo unakuta kwamba hizi teknolojia za majenzi ambazo tunaona leo zilianza tangu miaka ya kale zaidi, na Kilwa ni ushahidi wa matumizi ya hizi teknolojia hususan kwenye majenzi. Mwaka 2004 hifadhi iliingizwa kwenye orodha ya urithi wa orodha ya hifadhi zilizo kwenye hatari ya kupoteza urithi. Sababu mbalimbali zilikuwepo kwa nini hifadhi iliingizwa, tunasema kwenye danger list, kwenye hatari ya kupoteza urithi wake. Moja ya sababu ni pamoja na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi ambazo zilipelekea majengo mengi au kuta za majengo ya kale kuanguka kutokana na mmomonyoko, lakini pia sababu zingine, hali yenyewe ya uhifadhi, majengo yalikuwa hayapo kwenye hali nzuri ya uhifadhi. Kwa hivyo jitihada mbalimbali zilifanyika ili kuinusuru hifadhi isiweze kupoteza kabisa urithi wake, irejee kwenye hali nzuri ya uhifadhi na ule urithi wa utamaduni, urithi wa dunia uendelee kuwepo. Kwa hivyo jitihada hizo zilizofanyika ni pamoja na ukarabati wa kasri ya Makutani, lakini pia msikiti mkubwa ulifanyiwa marekebisho kupitia wafadhili mbalimbali kama UNESCO, World Monument Fund, mashirika ya Kifaransa na mengine mengi yalisaidia sana katika uhifadhi wa mji wa Kilwa Kisiwani na Songomnara. Hatimaye mwaka 2014 hifadhi iliondolewa kwenye hifadhi zilizo kwenye hatari ya kutoweka.
Awali magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, hifadhi hii ilikuwa chini ya usimamizi wa idara ya mambo ya kale, lakini kwa tangazo la serikali namba 631 la tarehe 14 mwaka 2020, serikali ikaona vema ikasimishe hifadhi kwa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania ili iweze kuendeleza kufanya maboresho, lakini pia hifadhi iweze kujizalisha zaidi kimapato na mapato yale yaweze kuonekana na kusaidia jamii ya Watanzania. Vivutio na shughuli za utalii ambazo zinafanyika au vivutio pia vinavyopatikana kwenye hifadhi. Kwenye hifadhi kuna magofu. Kuna magofu ambayo yalijengwa tangu karne ya 11 mpaka karne ya 19. Upo msikiti mkuu, ipo misikiti midogo, yapo makasri ya masultani, vipo visima vya kale, yapo maeneo ya makaburi, makaburi ya Malindi, Washirazi na mengine. Lakini pia kuna fukwe nzuri kwenye hifadhi hii. Ukiangalia ukanda wa Kipakoni pale Kilwa Kisiwani, Msangamla, lakini kule Songo Mnara pia Sanji ya Kati kuna fukwe nzuri. Lakini kuna minara ya kumbukizi hususan mnara wa Songo Mnara. Kuna misitu na mandhari asilia, aina mbalimbali za ndege, wanyamapori wadogo wadogo kama digidigi na kadhalika, mandhari ya bahari yenye kuvutia. Hii ni picha ambayo tumeweka kuonesha sasa aina ya vivutio ambavyo tunavizungumzia. Utaona kuna ngome ya Mleno kama ambavyo inaonekana. Hii ni ngome ya Mleno kwenye hii doti nyekundu hii hapa. Lakini pia kuna Makutani Palace, kuna usuni kubwa iko maeneo ya hapa, lakini kuna msikiti mkubwa na maeneo mengine. Lakini kuna miti ya mikoko. Hii ni kisiwa kimezungukwa na bahari. Hii ni miti ya mikoko, lakini kuna miti asilia humu ndani ambayo ni very unique, kwa maana ya kwamba ni maeneo machache unaweza ukakuta miti kama iliyopo hapa Kilwa Kisiwani. Lakini na fukwe mbalimbali, mfano huku kuelekea Kipakoni, Msangalamna na maeneo mengine, ni maeneo ambayo yanaonesha mandhari ya hifadhi. Na hii ndiyo ngome ya Mleno nimekwisha kueleza. Hapa ni mwonekano wa mbele. Huo ni msikiti mkubwa na ni msikiti mkuu ukilinganisha na misikiti mingi kwenye ukanda wa pwani ya Afrika ya Mashariki. Ni mkongwe wa tangu miaka 1000 iliyopita. Haya ni makaburi ya Washirazi. Lakini hapa tunaona kisima cha kale na mibuyu mikubwa. Ipo mibuyu yenye umri wa miaka zaidi ya 500 inapatikana kwenye hifadhi. Mnara wa Songo Mnara, lakini pia miti ya mikoko ambayo pia inasaidia kwenye kulinda kingo za bahari, lakini kulinda magofu yaliyo karibu na bahari, kwa maana miti ya mikoko inasaidia kupunguza spidi ya mawimbi ya bahari kwenda moja kwa moja kwenye magofu yaliyo karibu na bahari na kufanya uharibifu. Shughuli za utalii. Shughuli ambazo zinafanyika ndani ya hifadhi ni pamoja na kutembea kwenye magofu ya Kilwa, lakini si tu kutembea, pamoja na kutembea, kuona, kujifunza historia, sanifu za majenzi ndani ya hifadhi, majengo yalijengwa kwa namna gani, watalii wanajifunza mengi zaidi ndani ya hifadhi. Lakini pia ndani ya hifadhi kwa kutembea wanaona misitu na ya asilia na mikoko na kujifunza aina mbalimbali za miti iliyopo ndani ya hifadhi, miti ya mikoko. Kuna spishi takriban 8 za mikoko, na mwaka juzi tuliweza kuidentify ni aina gani ya mikoko iliyopo kule na kuilebo. Lakini pia utalii wa kuogelea kwenye fukwe, tunazo fukwe nzuri Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, ambazo watalii wanapata fursa ya kuogelea. Kufanya utalii wa kupiga picha na kurekodi filamu ni moja ya shughuli zinazofanyika kule hifadhini. Maharusi nao wanakaribishwa kuingia na kuchukua picha, filamu, ambapo kuna gharama nafuu kabisa kwa watu wa aina hiyo na watu wa aina mbalimbali. Safari za boti ya kisasa, Kuona vitu vilivyopo chini ya bahari kama samaki wa mapambo, matumbawe, lakini na mandhari yenyewe chini ya bahari unayatazama vizuri pasipo kudive. Wapo wale wanao dive, lakini yule ambaye hajapendelea kudive au hafahamu anaona vitu hivyo kwa kutumia boti ya kisasa ya kioo. Shughuli za kitamaduni kwa maana kwa wanajamii kuna vyakula vya asili, vyakula vizuri sana, wanapika vyakula vizuri ambavyo huwezi ukavipata mahali pengine. Kuna mboga za asili kama mlongi na kadhalika, lakini kuna ngoma za asili, namna wanajamii wanavyoishi ni masuala ambayo wanapenda sana watalii na watu wengine kujifunza wanapoingia kwenye eneo ambalo hawajawahi litembelea. Lakini kuzamia na michezo mingine ya baharini, kupiga kambi pia ni moja ya shughuli zinazofanyika. Ni picha kuonesha namna watalii ambavyo wanatembea kuangalia magofu na kujifunza. Utalii wa baiskeli kama nilivyoeleza. Ni picha inaonesha utalii wa kuogelea. Hili ni eneo la Songomnara. Kuna laguni moja ni nzuri sana, imezungukwa na mikoko, mchanga mweupe ambayo imezinduliwa na mwezi mmoja sasa nadhani tangu tuzindue. Ni nzuri sana, ukifanya utalii ndani unafurahia zaidi. Lakini ni picha tumesema hiyo boti unaona mandhari ya chini ya bahari kama zile koro kwa maana ya matumbawe, lakini majani ya baharini, kuna msitu wa baharini, samaki, mabonde, milima, unaona chini ya bahari kupitia boti ya kisasa. Hapa tunaona kuanzia kutoka mwaka 2018 mpaka mwaka 2023 namna mapato yalivyokuwa tangu 2018 na mabadiliko ambayo yanaendelea kuonekana kupitia mapato. Hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songomnara bado haizalishi kimapato sana ukilinganisha na maeneo ambayo yanafanya vizuri kiutalii. Bado mapato yako chini sana. Yaani ukijumlisha mapato ya miaka yote mitano hata boti moja bado hununui. Kwa hiyo mapato yako chini, japokuwa kuna hatua zinaonekana kwa maana ya kwamba kuna progress inaonekana. Kwa mfano kutoka 2018 jumla ya watalii walikuwa 2988. Hizi rekodi tunazitunza vizuri ofisini, na mapato yalikuwa milioni 18,734,000. Utaona jinsi yalivyokuwa yanapanda kidogo kidogo kuingia 2019-20 mwaka wa fedha, watalii 3740 na mapato ilikuwa milioni 40,538,000. Tulitegemea kuanzia mwaka 2020 mapato yangepanda pengine mara mbili ya hapa au yangepanda kidogo. Tukaingia mwaka wa corona, mapato yakashuka kidogo, na yalipanda. Kuna jitihada zilifanyika, uboreshaji wa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi, lakini ulikuwa ni mwaka ambao tulikuwa na spidi kubwa ya kuitangaza hifadhi. Watalii waandishi wa habari walikuwa wanapishana mara kwa mara kwa ajili ya kutangaza hifadhi kupitia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii. Mwaka huu wa corona tukashuka kidogo kidogo, mwaka unaofuata tukaanza kupanda, na sasa 2022-2023 ambao ni kuanzia Julai 2022 mpaka mwezi ulioisha kwa maana ya mwezi wa 4, tumefikisha idadi ya watalii jana, leo tarehe 2 juzi, tumefikisha idadi ya watalii, haya ni mapato mwisho juzi, 5000, idadi ya watalii 5131, watalii wa nje 1071, watalii wa ndani 4060, jumla 5131, na mapato tumekusanya milioni 54,278,000. Matarajio yetu ambayo tulikuwa tumepanga mwaka huu wa fedha tukusanye kiasi cha pesa kisichopungua milioni 60. Bado tuna miezi miwili, tunadaiwa pesa kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo tulipanga Kwa mwezi huu. Tunatumaini kwa miezi miwili tutafikia lengo na zaidi, kwa sababu dalili tayari zinajionyesha. Kuna utalii, shughuli za utalii zingine ambazo zinafanyika ni pamoja na meli za kitalii. Kila mwaka tunapokea meli za kitalii kwa kushirikiana na wenzetu tour guide wa Kilwa, na tunashukuru sana kwa jitihada zenu. Kwa hivyo hii ni moja ya meli ambazo huwa tunazipokea hapa. Kwa mwaka tunapokea makadirio ya meli 3 au 4. Utekelezaji wa kazi. Kazi ambazo tumezitekeleza na hasa kwa miaka mitatu mfululizo na ambazo tunaendelea nazo ni usimamizi wa shughuli za utalii ndani ya hifadhi, lakini pia uelimishaji jamii juu ya uhifadhi na utunzaji wa malikale. Mwaka majuzi tulianza program ya kuwafikia wanavyuo, wanafunzi, shule za sekondari, msingi, mkoa wa Lindi, Mtwara, lakini pia saizi tumesogea Dar es Salaam tangu mwaka jana na Morogoro. Lengo la kuwafikia ni kuhakikisha kwamba elimu ya uhifadhi inawafikia, lakini pia kuhakikisha kwamba wanatambua Kilwa kuna nini, lakini pia tunawahamasisha kuja kutalii kwenye hifadhi za magofu ya Kilwa Kisiwani na Songomnara. Na tunashukuru kwa maana ya kwamba tukiwafikia wengi wanahamasika, baada ya wiki mbili, mwezi, wanaingia kutalii kwenye hifadhi, na jambo ambalo linatusaidia, ni moja ya sababu pia ambayo inatusaidia mapato kuongezeka. Lakini pia ukarabati wa majengo ya kale, kwa maana kwa miaka mitatu, ndani ya miaka mitatu tulifanikiwa kutatua changamoto kwenye kasri ya Usuni Kubwa kwa kukarabati ngazi ya Usuni Kubwa, ambapo unapopanda kwenye kasri ile lazima upande zile ngazi ukitokea baharini. Kwa hiyo ngazi, wanatambua kamati ya magofu Kilwa Kisiwani, zilikuwa zimelika kiasi ambacho ilikuwa imebaki kidogo tu zile ngazi ziondoke kabisa, na hakuna namna watalii wangepanda kupitia pale ambapo walikuwa wamezoea. Kwa hiyo tulikarabati, lakini mnara wa kule Songomnara tulikarabati, tuliboresha pia ukuta, kwa maana gabion wall, ule ukuta wa kingo pale kwenye ngome ya Mleno. Lakini utunzaji wa magofu na kingo za bahari kwa kutumia mbinu ya upandaji miti ya mikoko, tulijaribu mwaka jana kupanda miti ya mikoko kupitia tamasha la siku ya urithi. Kuna miti kadhaa ambayo imemea, lakini bado kazi hiyo ni kubwa, kwa maana bado haijafanyika kwa kiasi kikubwa ili kulinda kingo za bahari. Ulinzi wa malikale kwa maana hifadhi, kwa maana ya doria, na uboreshaji wa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi. Tutaona mbele slide ambazo zitaonesha namna gani tumeboresha miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi. Haya ni baadhi ya miundombinu ya utalii ambayo tumeiboresha ndani ya hifadhi. Tumetengeneza barabara za kutembea watalii, lakini pia tumetengeneza vyoo maeneo matatu tofauti ndani ya hifadhi ya Kilwa Kisiwani, ukarabati wa gati la kushukia watalii, lakini pia ununuzi wa boti. Kwa sasa tayari tuna jumla ya boti 3 ambazo zinatumika kwa ajili ya doria, lakini pia zingine zinatumika kwa ajili ya shughuli za ulinzi, shughuli za utalii. Hii ni tunaita tourism lounge kwa ajili ya kuwapokelea watalii wanaoingia ndani ya hifadhi, lakini pia litakuwa na matumizi tofauti kwa maana ya kwamba watalii wakiingia ndani ya hifadhi watapata fursa ya kupata chakula, vinywaji, wataweza kuona bidhaa mbalimbali za kiutamaduni ambazo wanajamii wa Kilwa Kisiwani wanazitengeneza kwa mikono yao wenyewe. Na hii ndiyo boti ya kisasa jinsi inavyoonekana. Kwa hiyo watalii wanakaa ndani, lakini pia wapo ambao watataka kukaa juu ya boti ili waweze kuona mandhari ya bahari vizuri. Changamoto. Pamoja na changamoto ambazo zitawasilishwa na wanajamii, Lakini pia changamoto ambazo tunakabiliana nazo ni kukosekana kwa miradi inayowagusa moja kwa moja wanajamii, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wanajamii. Kukosekana kwa gati Songo Mnara. Miundombinu hii mingi ambayo yote niliyoionyesha tumeifanya kwenye hifadhi ya Kilwa Kisiwani. Songo Mnara, pamoja na kwamba Kilwa Kisiwani bado hatujamaliza, tuna kazi kubwa. Songo Mnara ndio bado tuna kazi kubwa zaidi, kwa sababu bado hatujaweka miundombinu, lakini ipo kwenye mkakati, itafanyika. Kwa hiyo kukosekana kwa gati kule Songo Mnara, lakini kukosekana pia kwa miundombinu mingine bora ya utalii kule Songo Mnara kama barabara za utalii, ofisi ya mapokezi, eneo la kutunzia kumbukumbu za kitafiti, lakini pia vyoo na kadhalika, ni moja ya miundombinu ambayo itafanyika kule Songo Mnara muda si mrefu. Kukosekana kwa jengo la kuhifadhia taarifa za watafiti Kilwa Kisiwani, lakini pia na Songo Mnara, watafiti wanakuja zile tunasema findings, tunasema masalia ya kale ambayo yanapatikana au yanaibuliwa na watafiti, tunahifadhi wapi? Lazima tuwe na eneo maalum ambalo litasaidia kwa ajili ya kuhifadhi haya masalia ya kale. Makumbusho ambayo itahifadhi vitu mbalimbali na taarifa mbalimbali za Kilwa Kisiwani na Songo Mnara.